Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu katika siku nyingine leo pia tukiendelea na masomo yetu na vipindi vyetu. Kama ndio mara yako ya kwanza, naweza kuomba uweze kulike hapo na kusubscribe channel hii. Unaweza kusubscribe maneno mekundu hapo chini na ukaungana na mimi moja kwa moja katika mwendelezo wa vipindi vyetu mbalimbali. Na kama ndio mara yako ya kwanza, unaweza ukanipigia namba yangu kwa WhatsApp au kwa Imo, ukaingia ukaandika alama ya kujumlisha 255745382890 au 0657861428 au namba ya Kenya Safaricom alama ya kujumlisha 254745346999. Inapatikana WhatsApp pia inapatikana na Imo pia. Basi moja kwa moja leo hii nimekuletea tumbaku. Tumbaku hili jamani, mpenzi msikilizaji na mtazamaji wote, mnaweza mkafika ofisini kwangu jijini Mwanza, maeneo ya National Pale, au ukafika maeneo ya Kenya Nakuru Stage au Nairobi, ukaweza kutumiwa popote. Tunatuma dawa sehemu mbalimbali mashariki na sehemu mbalimbali kwa ujumla. Na kwa kuwa kimya baada ya majukumu ya hapa na pale katika mambo ya ujenzi, nikiwa natengeneza mazingira mazuri kwa ajili ya makazi, basi naendelea kulike hapa na kusubscribe. Basi leo hii ninaendelea kukufundisha tumbako hili siri yake na kazi zake. Tumbako hili linatumika katika masuala mengi sana. Ili mfano unasafirisha dawa, kwa sababu dawa inakufa nguvu unapokuwa hujaitengenezea mazingira mazuri. Ina maana kama inatoka inavuka ziwa, inavuka na kwenda ziwa au bahari, basi nguvu huwa inapungua, sio nguvu kama iliyokuwa nayo. Lakini kuna baadhi mazindiko ambayo yanaishiwa nguvu kwa sababu ya kuvuka vitu kama hivyo. Lakini sasa ili iweze kukubalika, lazima uende na tumbako ile kidogo, tume kidogo, alafu unakuwa ukifika katika maeneo hayo unatupa kidogo, unanuia basi na pesa kidogo na sarafu ulizonazo, ili dawa zile ziende zikafanya kazi vizuri. Au ni maajabu ya tumbaku namba moja. Kitu kipili, tumbaku hili linaweza kutumika katika masuala mengi, kufukuza mapepo, majini mahaba, majini yanakusumbua, vinyamkela vinakusumbua, tumia kujifukiza na tumbaku, utaona maajabu makubwa sana. Maana linafanya kazi ukichanganya na kinarititi na mwaraka ukawa unajifukiza, basi inafukuza vitu vya namna hiyo. Tumbaku hili pia mzizi wake ni dawa nzuri pia. Unaweza ukachukua hili mzizi wake basi ukatwanga, chukua lunamio, ukachukua na lukomolo ukachanganya pamoja, basi ukatumia kupaka sehemu za siri au kwenye chakula, basi unaweza kuona maajabu makubwa. Tumbaku hili pia unaweza kutumika kuita wateja. Wateja waje katika sehemu yako ya biashara, unachukua kichwa cha kuku vizuri, unatwanga vizuri, unachanganya na tumbaku, unatumia kuita, basi wateja wanakuja kwa wingi sana.